Naitwa Jeda Sababa, ni mjumbe wa kamati ya maandalizi ya safari ya kwenda Kwala kwenda kuangalia fursa mbalimbali za uwekezaji na zinginezo. Kama nilivyosema awali, mimi ni mjumbe wa kamati, lakini pia ni mjumbe wa bodi ya wadhamini ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Well, kama mnavyoweza kuona kulia kwetu kule ni delegation ya serikali, wale mnaoona kulia kwetu kule ambao tutakuwa tuko nao pamoja chini ya Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara Dr. Hashil Abdallah, tuko naye kwenye trip hii. Lakini ni nini kinatupeleka Kibaha mkoa wa Pwani na hasa particularly eneo la Kwala na maeneo mengine ya uwekezaji? Tunakwenda pale kwa ajili ya kwenda kuona fursa. Zoezi hili tulilifanya awali kupitia kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tulikwenda pale tukatembelea pale, tukaahidiwa kwamba tutapewa fursa za aina mbalimbali za kuweza kuwekeza pale kama wazawa, na sisi tukaahidi kwamba tutakuja kufanya mobilization ya wafanyabiashara kwa namna mbalimbali ili tuende tukatembelea. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais mpendwa kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan by then akiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwahi kutuahidi katika kongamano ambalo tulilifanya Starlight. Na mimi nilikuwa nimealikwa pale kama speaker, ilikuwa ni issue ya kina mama. Tuliomba eneo sisi pale kama wafanyabiashara kupitia umoja wetu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, na alituahidi. Kwa maana hiyo kupitia clip hii ananifahamu of course. Mimi Jeda naomba tena mama, wafanyabiashara tuliokuahidi kipindi kile ndo hawa, as you can see walioko nyuma yangu hapa. Kwa hiyo tunaomba maeneo multipurpose, watakaotaka kufanya uwekezaji kwa ajili ya viwanda hapa wapo, kama kushoto kwangu unavyoweza kuona huyu bwana mkubwa na viwanda. Lakini kulia kwangu huko kuna wawekezaji wa aina mbalimbali, lakini kuna maeneo ya magala, kuna maeneo ya real estate, watu wa real estate wapo wenye majengo haya unayoyaona, wako wengi hapa, tunao wengi tu, siwezi kwa single out na kuwazungumzia moja mmoja. Kwa hivyo tuko tayari sasa kwa ajili ya kuja kuwekeza na kuweza kujielekeza katika kukamata fursa za uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Lakini kimsingi kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu tunaamini hakuna maendeleo ya mfanyabiashara bila mahusiano na mashirikiano mazuri na serikali. Kwa maana hiyo serikali ikitoa rai yake tukaona iko sawa sawa, kwa maana ya kwamba wao kama wanasiasa ambao ndio waamuzi wa masuala yetu sisi kama wafanyabiashara, sisi huwa tuna shoot moja kwa moja, tunaunga mkono pale pale, kama ilivyokuwa leo hii kuna event kule ya miaka yake miwili na kama ambavyo utakavyoona kwenye branding ya gari zetu tumeandika miaka miwili kazi iendelee. Ina maana tunaunga mkono kwa sababu hata kabla hajawa makamu wa rais alishaanza kutupa ahadi. Tumekaa tukiwa tuko ofisini kwenye vikao mbalimbali, mimi nimeshakaa mpaka nyumbani kwake, hawezi kuniweka ndani kwa sababu nasema ukweli. Kwa hiyo msiogope. Naona kuna watu hapa wananitazama wanaogopa. Kwa hivyo kimsingi ni kwamba safari hii ni ya kwenda kuunga mkono juhudi za serikali za kuiletea mafanikio nchi yetu kupitia wawekezaji wazawa. Haya sisi tuna exposure kubwa tu, tunakwenda Dubai, tunakwenda China, tunakwenda Marekani, tunakwenda Uturuki, nchi mbalimbali. Haya yanafanyika kwa wenzetu kupitia local organizations kama hizi. Kwa hiyo ina maana hili jambo sio jambo geni. Hili jambo sio jambo jipya, sio jambo geni. Jambo hili linafanywa kwa walioendelea na sisi tunafundishwa tujifunze kwa walioendelea. Kwa maana hiyo haya taasisi kama hizi ndio huwa zinaleta mabadiliko katika nchi. Kwa hiyo tunalokwenda kulifanya huko Kwala sasa ni kuonyesha kwa vitendo kupitia wawekezaji wazawa hawa na wengineo wengi walioko huku nyuma kwenda kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Wizara ya Viwanda na Biashara ambao hawajawahi kutuacha, kupitia kwa waziri wake Mheshimiwa Ashatu Kijaji na kupitia kwa katibu mkuu wake Dr. Hashil Abdallah na waandamizi wengine wote kama mnavyoweza kuwaona hapa walipo. Kwa hivyo kwa uchache tusimalize, hatujamaliza, tusimalize kwa sababu hatujamaliza. Kwa hiyo tunakuombeni sana. Waswahili wanasema kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Twendeni kwenye shughuli wapi Kibaha tukafanya yale ambayo ni ya kwetu sisi tukiwa kama wazawa. Asanteni sana.
Mimi naitwa Rehema Akida, ni katibu tawala msaidizi viwanda, uwekezaji na biashara mkoa wa Pwani. Nawakaribisha mkoa wa Pwani, karibuni sana. Kama mlivyokushapata taarifa ya kuwa hii ni pwani ya Samia na ni pwani ya viwanda. Na hapa sasa hivi tuko eneo la Zegereni ambako kuna kongani ya viwanda ya Zegereni. Ni eneo ambalo liko hapa karibu yetu. Sasa nitampa na mwenzangu afisa biashara hapa wa wilaya ya Kibaha TC atoe pamoja na maelezo. Karibuni sana.
Jamani, habari za saizi. Safi. Kwa majina naitwa Adolf Msangi, ni afisa biashara wa halmashauri ya mji Kibaha. Kama alivyoeleza hapa mwenzetu kwamba hili ndio eneo la kongani la viwanda ambayo inaitwa Zegereni Industrial Park. Eneo hili lina ukubwa zaidi ya ekari 5,000 ambalo mpaka wake unaanzia hapo kwenda huku kote huku. Hili ni eneo lote la viwanda, na kulingana na master plan ya halmashauri, eneo hili limewekwa kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda vikubwa na vya kati. Kwa hiyo viwanda vikubwa, light industries zimepangiwa maeneo mengine, ila eneo hili maalum kwa ajili ya viwanda vikubwa na vya kati ambavyo ni uwekezaji wa shughuli mbalimbali zinazofanyika hapa. Eneo hili kwa sasa hivi lina viwanda visipopungua 30 kwa sasa hivi. Lakini kama mnavyoona view, hiki ni kiwanda cha Gravita, lakini kule chini kote kule mnaona haya maeneo yametengwa kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda. Kwa kifupi tu naweza nikasema. La kaipata view. Labda sasa kama kuna maswali ya kuulizwa labda niulize. Kwa kifupi tunaweza nikaeleza hivyo kwa sasa hivi.
Lutevele, mimi ni importer lakini pia nina export. Kwa mfano umesema eneo hili ni maalum kwa ajili ya uwekezaji kwa maana ya viwanda. Sasa kwa mfano kama sisi tunaotoka kwenye jumuiya ya wafanyabiashara ya Kariakoo, taratibu za kupata eneo kwenye eneo hili zikoje, ili tuone namna tunavyoweza kufanya kwenye maeneo haya?
Labda nisaidie katika hilo. Sisi mkoa wa Pwani katika maeneo yote ya viwanda, si Zegereni peke yake, tunazo jumla ya kongani za viwanda 23 katika mkoa wetu, na utaratibu unafanana kwa mdau yoyote, mwekezaji yoyote kutoka ndani ya nchi au nje ya nchi anapohitaji kupata eneo la uwekezaji, yeye ni kuandika barua katika ofisi ya mkoa. Atakapoandika barua katika ofisi ya mkoa, sisi tunawasiliana na halmashauri husika. Wapo wengine ambao wanaenda moja kwa moja katika maeneo hayo, haikatazwi, pia unaruhusiwa kama unapata nafasi ya kwenda moja kwa moja katika halmashauri husika ambayo wewe labda umeiona hilo eneo linakufaa. Umetarget kule, unaweza ukaenda kule, lakini ukifikia mkoani, sisi tunawasiliana na halmashauri husika, tunakuuliza eneo kama labda una target ya eneo fulani, kama huna target ya eneo lolote, tunakuuliza unataka kufanya kiwanda cha aina gani, labda product ya aina gani, ili angalau tuweze kuona ni wapi ambapo kutakuwa ni eneo mwafaka kwa upande wako. Kwa hiyo baada ya kuwasiliana kihivyo, tutawasiliana na halmashauri husika. Kwenye halmashauri kule kuna maeneo ya aina tofauti. Kuna yale ambayo yanamilikiwa na watu binafsi, kuna maeneo ambayo yanamilikiwa na halmashauri zenyewe. Kwa hiyo katika maeneo yote haya, hata yale ambayo yanamilikiwa na watu binafsi ni maeneo ambayo tayari halmashauri na wale watu binafsi wameshaweka mkataba na kukubaliana kwamba haya ni ya uwekezaji. Kwa hiyo utakapofika sasa kwenye halmashauri husika, taratibu za kupata eneo lile, utaenda utaonyeshwa eneo, utakaporidhika, kama ukuridhika na utakaloonyeshwa mwanzo, utapelekwa la pili, kiasi kwamba mpaka uone ambapo mahali panakufaa. Na hauzuiliwi pia utakapoenda kwenye halmashauri moja ukaangalia pengine hukuridhika na hapo ukahitaji kwenda kwenye halmashauri nyingine, pia sisi unaweza unarudisha taarifa kwenye mkoa na mkoa unaangalia ni halmashauri gani nyingine ambayo unaweza kwenda, taratibu za upataji wa eneo hilo zinaanza. Sasa katika hayo maeneo ambayo yako tofauti, yale halmashauri ambayo tayari yalishatwaliwa na serikali, utaratibu uko tofauti, ambapo mnakubaliana na ile halmashauri. Kuna maeneo ya bure, lakini kuna maeneo ambayo yanahitaji fidia kidogo. Lakini pia yapo maeneo ambayo sasa hivi yanamilikiwa na watu binafsi.
Kwa yale maeneo ambayo yanamilikiwa na watu binafsi, basi utaratibu wa kufuata taratibu za utoaji kutoka kwa yule mtu binafsi mkishirikiana na mkurugenzi na idara ya ardhi kuendana na taratibu hasa za utoaji wa ardhi zinaendelea.
Labda ni nani? Ninajaribu kuangalia nature ya watu wetu ya biashara. Mna maeneo ya ambayo imetenga kama ya biashara ya service center au something like, kama tufikiria kama kuwa na eneo kubwa la biashara kama ilivyo Kariakoo. Wanaweza kaja wakafanya biashara, quarters wakafanya pale na nini.
Okay, katika mkoa tunayo maeneo katika kila halmashauri ambayo tumeweka kwa ajili ya maeneo ya biashara. Yapo, ingawaje ni kwa sababu ndio sasa tumeendelea kutenga hayo maeneo, bado hatujaanza uwekezaji katika hayo maeneo. Lakini hata hapa Kibaha mjini lipo eneo ambalo liko tayari maalumu kwa ajili ya wafanyabiashara. Kwa hiyo watakapofika ni kwamba wanahitaji kufanya uwekezaji wa aina gani, basi wanaungana na wafanyabiashara wengine katika maeneo haya.
Nimemuuliza kwa sababu nafahamu hilo, nitaka pia tu awaeleze.
Mimi ngoja niongezee na kitu nakijua. Kuna kitu nakijua mimi kidogo kwenye hilo. Asanteni. Hapo vipi? Haya. Asanteni. Kwanza shortly, hii ni safari ya pili. Safari ya awali tulikuja hapa tukazungumza na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuhusiana na swala hili. Mazungumzo ya awali kupitia kwa mkuu wa mkoa tuliomba sisi special zone kwa ajili ya watu wa Kariakoo. Yaani hilo swali lako sasa. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa sababu tunaye, mimi naomba tupate audience, turudi kwenye ahadi yake ambayo inaendana pamoja na ahadi ya Mheshimiwa Rais kwamba jumuiya kama jumuiya, na hii sasa ni swala la umoja kama tulikuwa tunazungumza Bwana Kigua, kwamba umoja wetu sasa, kupitia umoja wetu na wingi ambao umeonekana leo, tupewe special zone sasa ya zile massive industries, big industries, lakini zile light industries pia, lakini kupitia jumuiya. Kwa anataka kiwanda kikubwa kama mheshimiwa hapa awekwe Zegereni, anataka sehemu nyingine aweke, lakini pia tuwe na comparative advantage, tupate faida fulani ambayo ni nafuu kwa wawekezaji ambao wanaunga mkono juhudi za serikali. Kwa hiyo hili lilikuwa communicated, ni swala la kumrudia tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kama alikuwa yuko serious, tuanzie hapo. Asante.
Basi kama hamna zaidi tusipoteze sana muda hapa, kwa sababu bado kuna maeneo mengine ya kuona, si ndio?
Kwa sababu tumekuja tumeshatuambia hapa Zegere, lakini tujue nafasi zipi ziko wazi, kwa sababu tunakuja tumetembea tumeona tu, lakini hatujui wapi pako wazi na ni sehemu gani. Nadhani mungetufahamisha vizuri zaidi, yani tukapata kuelewa, kwa sababu kama hapa tumeona je, pana mwenyewe
Kama unayo ile idadi ya viwanja ambavyo mpaka sasa hivi viko wazi.
Ramani ile labda kama mmeandaa ramani maalum kwa ajili ya
kwa sasa hivi ramani hatukuandaa, lakini kama utahitaji
kwamba eneo hili limeshatwaliwa, eneo hili bado, vitu kama hivyo.
Ili na kule, ili hapa tulipe fidia kidogo, ili hapa labda la wakazi, lakini yote
kuliko kwamba
pia tunaweza kupata majibu baadaye, sio lazima sasa hivi. Unaweza kuwasiliana.
Mambo mengine tunaweza
wataleta ile ramani
ile hiyo ili tuweze kupata kuwapa maeneo.
Mwingine ni ndani kwamba kwa maana jumuiya ya wafanyabiashara Tanzania wanaweza sasa kutengeneza concrete kamati. Kama watu nimeona, naona mwelekeo unaonekana kama watu wanataka haya. Kama wanayataka, tunaweza kamati mheshimiwa akairatibu hapa na watu wengine, watu mahususi kabisa ambao wako serious. Sasa tukaanza follow up ya moja kwa moja.
Kuja na information
Kuja na information ambazo zimeshiba, alafu tukawapelekea watu wetu, tukija tunakuja kununua moja kwa moja. Ni ushauri tu lakini.
Lakini sambamba na hilo nitaka nijibie swali pia la mtaalamu hapa kwamba tuna eneo tumelitenga maalum kwa ajili ya wajasiriamali wadogo. Iko pale Zogowali na zaidi ya ekari 28. Zogowali hapo. Lina zaidi ya ekari 28. Lakini bado eneo halijaendeleza. Ile eneo tumelitenga maalum kwa ajili ya kuweka wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini pia halmashauri bado inaendelea kutenga maeneo mengine kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo. Ila mimi kwa wakati huu kuna hilo eneo ambalo liko Zogowali hapo lina ekari 28 tumetenga kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo. Kwa kama mtakuwa mnalihitaji au kwenda kuliona ni vizuri pia, labda kwa mpango tukaliona tukakubaliana tu namna kuliendesha ile eneo.
Kimsingi walete proposal, wakileta ile proposal yao.
Mama, mimi na swali kidogo. Katika maeneo yote ambayo umepima ya kimkakati kwa ajili ya viwanda, huduma za umeme na maji zote zitafika kwa maeneo haya au kila mmoja atakavyonunua eneo atajitafutia umeme? Kwa maana ya kwamba service line kubwa za umeme zitafika au ukinunua unaanza kuambiwa?
Yaani kimsingi mpaka sasa hivi karibu maeneo yetu yote yameshafikiwa na huduma ya umeme. Kimsingi hasa huduma ya umeme. Baadhi.
Maeneo ya barabara unaweza, zipo barabara lakini labda unaweza ukakuta si nzuri sana kulingana na kiwango. Ndio maana sasa hivi taratibu, kama mlimsikiliza pale injinia wa TARURA alivyotoa ile taarifa yake, kuna barabara ambazo bado uendelezaji kufikia yale maeneo kwa viwango ambavyo vinahitajika yanaendelea, lakini maeneo yetu karibu yote yanafikika, umeme umefika.
TARURA
Swala la maji linaendelea kushughulikiwa. Kuna baadhi ya maeneo bado maji hayajafika karibu kabisa, lakini ndio tuko kwenye mchakato kuhakikisha kila eneo la kongani linafikiwa na huduma zote ikiwemo umeme, maji, barabara, lakini mchakato wa gesi.
Jamani, muda sio rafiki, muda sio rafiki. Twendeni.
Kuna ile swali la mwisho leo
Asante.
Swali la mwisho huyo.
tafsiri ya wawekezaji wakubwa na wadogo.
Jamani, muda sio rafiki, muda hautoshi.
Shika mic.
Tayari ameshauliza.
Maana umesema kwamba tofauti yake ni nini kwenu, kwamba hawa sasa wawekezaji wakubwa na
Kwenu nyie wawezeshaji. Lakini la pili, ili eneo ambalo watu washaanza kuwekeza, je, hakuna nafasi ya kupata huku au ndo zilishamalizika kuuzwa? Yapo maeneo.
Mfano hapa ipo na maeneo mengine yote tunayoyazungumzia, kuna maeneo yamejengwa lakini bado nafasi za ujenzi zipo, na ndio maana tunasema mtu atachagua wilaya au halmashauri gani anataka kwenda. Kwa sababu gani? Bado katika kila kongani bado maeneo ya ujenzi yapo. Lakini tukienda kwenye hii tafsiri ya biashara awe mdogo au mkubwa, hii nafikiri iko kisera.
Hiyo ni ya wakati na
Sawa.
Iko kisera, na ili uwe mfanyabiashara mkubwa au mwekezaji mkubwa au mdogo inategemea mtaji, inategemea idadi ya ajira utakazotoa na vitu kama hivyo.
Namba ya yule nani wa TANESCO mkoa. Sasa hivi mkakati umefanyika maeneo
Kama ni kiwanda kikubwa kinajulikana, kiwanda kikubwa kinaanzia mtaji kiasi gani.
kiasi gani, kati vipi na
Kwa hiyo na ndogo gani?
Ambapo labda kwa faida tu labda ukisoma ile sera inasema kwa kiwanda ambacho mtaji wake unafika mpaka milioni 5, iko ni kiwanda kidogo sana. Kidogo sana. Ambapo kwa milioni 5 mpaka milioni 200 kiwanda kidogo. Kidogo. Milioni 200 mpaka milioni 800 kiwanda cha kati. Milioni 800 na kuendelea kiwanda kikubwa. Lakini pia kuna ajira 1 mpaka 4, 5 mpaka 50, 50 mpaka 100, 100 na kuendelea. Yeah, kwa ile sera. Yeah.
hivyo vigezo vyote viwili vinazingatiwa.
Vyote vilivyo.
Ndani plani iliyopo, lakini sasa kuna viwanda vitatu viko tayari, viwanda 23 viko tayari. Sawa. Lakini viwanda vitatu tayari vimeshatia nia ya kujenga na wamesha allocate maeneo muhimu. Kwa hiyo tumewaleta ninyi halaiki hii ili muje kuona uwekezaji huu ndani ya miaka miwili katika uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, kitu kilichofanyika ambacho kinaonekanika hadharani. Kwa hiyo karibuni sana. Hapa mbele yangu niko na engineer mkuu, ndio atakuwa kiongozi wenu mkuu wa kuwaongoza katika jopo hili. Kwa hiyo engineer mkuu, karibu upokea halaiki hii ya wawekezaji ya wafanyabiashara wametembea katika eneo hili letu.
203.
203.
Karibuni sana hapa Modern Industrial Park.
Viwanda 203.
Industrial Park. Mwekezaji hapa ni kampuni ya kizalendo inaitwa Kamaka Company Limited. Eneo hili ni eka 1077. Kuna viwanja 211. Kutakuwa na viwanda 203. Katika hivyo viwanja vingine kutakuwa na vituo viwili vya umeme ambao utatumia megawati 400. Kutakuwa na hapa kwenye eneo hili kutakuwa na sehemu inaitwa commercial complex, yani jengo la biashara kwa mabenki na huduma zingine za kibiashara, ma restaurant na vitu vingine. Kutakuwa na kituo cha polisi hapa kwa ajili ya usalama. Tumeshazungusha uzio eneo lote kama kilomita 9. Kuna kituo cha zimamoto ambacho kitahudumia viwanda hapa na maeneo mengine, lakini sio tu hapa. Kituo hiki kitahudumia pia maeneo ya jirani kama Chalinze, Mlandizi. Hapa Karibu yetu kuna kituo cha Ruvu cha mwendokasi. Kwa hiyo hata kama inatokea moto maeneo kama hayo, pia huduma kama hizo zitatoka kwenye kituo hiki cha zimamoto. Licha ya kituo hicho, kuna hosteli za wafanyakazi wa zimamoto ambao watakuwa masaa 24. Tutajenga mtandao wa mabomba ya maji ambao utafika kila kiwanda. Tutakuwa na mtandao wa mabomba kwa ajili ya kuzima moto kiasi kwamba moto ukitokea, magari ya moto ya zimamoto yakiishiwa ndani ya dakika 5 anaweza akajaza. Kutakuwa na mtandao wa umeme wa kufikia kila kiwanda. Kutakuwa pia na jengo la utawala ndani ambalo watakuwepo ofisi za serikali kama TRA, uhamiaji, idara ya kazi, watu wa kituo cha uwekezaji TIC kwa ajili ya kusaidia wawekezaji mbalimbali wanaotegemewa kutoka nchi mbalimbali. Mpaka sasa hivi tumeshatembelewa na wawekezaji kama 23 kutoka mataifa mbalimbali ikiwepo China, India, Pakistani, Falme za Kiarabu, Uganda, Zambia na wengine wa Tanzania. Wengi wameonyesha nia ya kuwekeza hapa. Viwanda ambavyo vitaanza kujengwa tunategemea mwaka huu ni vitatu. Kiwanda cha kwanza kitaanza mwezi wa 6. Kitakuwa kinatengeneza majenereta aina ya Perkins kwa ajili ya soko la Afrika Mashariki na SADC. Kwa hiyo wafanyabiashara kama nyie mnaweza mkapata agency za kwenda kuuza nje ya nchi majenereta. Kwa siku tunategemea watazalisha jenereta 150. Kutakuwa na kiwanda cha chuma ambacho kitakuwa kitagharimu kama dola milioni 50 na zenyewe zitatokea hapa hapa Nondo. Kiwanda hicho cha jenereta kitakuwa kama ni dola milioni 10 uwekezaji wake. Kutakuwa na kiwanda cha mabati pia ambacho na chenyewe kitatengenezwa hapa, kitakuwa kinatumia dola milioni 50. Kwa hiyo mabati pia kutakuwa na fursa za kwenda kuchukua mabati hapa na kwenda kusupply soko lingine la nje. Kutakuwa na mtandao wa reli. Hapa mbele yetu tuna reli imepita ambayo inaenda hapo kwenye kilomita 3 kutoka kituo cha mwendokasi. Hapa ndani kutakuwa na kituo cha bandari kavu ambayo pia malighafi zote zinaweza zikaingia hapa kwa kutumia mtandao wa reli ya mwendokasi, na vile vile bidhaa zitakazozalishwa hapa zinaweza zikachukuliwa kwa mtandao wa reli mwendokasi pamoja na barabara kwenda nchi za Afrika Mashariki na SADC. Uwekezaji huyu Kamaka atawekeza dola milioni 51 za Kimarekani kwa ambao ni takriban bilioni 122.4. Na uwekezaji huu utafanyika kwa kipindi cha miaka 5. Tumeanza mwisho wa mwaka 2021. Na uwekezaji wa viwanda vyote kwa ujumla 203 unategemewa kwamba utatumia trilioni 3.2. Na sehemu kubwa hii itakuwa ni mataifa ya kutoka nje yanayokuja kuwekeza hapa, yani FDR. Kwa hiyo itakuwa ni faida moja kwa moja, tutapata fedha kutoka nje. Sasa hivi tunaomba tuzunguke eneo lote la Kongani kilomita 9, alafu tuingie ndani kwenye eneo la Faya. Tutaenda kuangalia pia na eneo ambalo kiwanda cha kwanza cha majenereta kitaanza kujengwa mwezi wa 6. Karibuni sana.
Asante. Hii ukizungumzia hii ndio akina Akif Kara na kina Mahmud.
Ndio.
Wow. Umeona kuna kitu nilikwambia Kigua siku ile kwamba wenzetu Waturuki, na maana Mturuki anashirikiana na Mjerumani, sio?
Ndio.
Wanakuwa watu wengi. Yale mambo nilikuwa nasema tulikuwa hatuzungumzi verbally. Wewe unataka kufanya peke yako kwa sababu unazo. Umeona? Watu wanashirikiana. Unaona hicho wanachofanya. Mimi hao ni marafiki zangu. Akif Kara yupo hapa?
Na kwa ufupi ni kwamba kiwanda hiki cha majenereta Hayupo.
yupo ndani?
Hapa hayupo. Yuko nje ya nchi.
Ah, okay. Nitaka kusema kama yupo ningemuita hapa tu mngeona ninachozungumzia ni kitu gani.
Amesafiri. Hata
Unaona wenzetu wanavyofanya sasa? Umeona? Akif Kara yuko Mahmud ama majenereta yenyewe ya Perkins.
Ndio.
Najua mimi majenereta yale massive ya 50 kVA
Yanatengenezwa Uturuki ambayo sasa hivi yataanza kutengenezwa hapa, ambaye yeye Kamaka ameingia mbia na yule mtengenezaji wa Uturuki.
Unaona mambo hayo? Haya, wanasema karaga bao. Tuendelee.
Umeshamaliza, ulikuwa na mawili. Ulianza na swali alafu baadaye.
Sasa jingine muda wenyewe mdogo. Tunaingia kuzunguka hizo kilomita 9, muda tunao?
Tunao.
Hapa pameshachukuliwa. Hapa labda tupate sampling ya labda ya sehemu moja tu, lakini muda huo tutashindwa kuangalia maeneo mengine. Kilomita 9 mzee.
Ni kama dakika 10.
Haya, sawa. Kupanga ni kuchagua.
Tuingie waone wajifunze. Alafu tuingie ndani.
Labda kuna jambo moja angetusaidia kwa sababu eneo hili ni la Kamaka. Liko chini ya Kamaka, si ndio maana yake?
Umezungumza litakuwa na viwanda 200.
Hebu jamani kidogo tusikilizane.
Sikilizeni jamani, sikilizeni wazee.
Umezungumza litakuwa na viwanda 200 na tatu, kwa tafsiri ya kwamba eneo lililotengwa ni kwa ajili ya kujenga viwanda hivyo.
Na tatu. Ndio.
Hilo la kwanza. La pili, tungepata uelewa wa pamoja. Hawa ni wafanyabiashara kutoka Kariakoo chini ya mwavuli wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hawa wanataka kuingia kwenye uchumi wa viwanda.
Ndio.
Sasa nyinyi Kamaka, mna eneo lenu mnaliuza au mnalitoa kwa ubia au mnakodisha, ili watu wawe aware wakati wanafanya choosing mwisho wa safari, tujue tunataka kufanya uamuzi gani.
Sawa. Kamaka ni mwekezaji wa kimkakati. Amesajiliwa na kituo cha uwekezaji TIC kwa kazi hii. Yeye amechukua ile eneo lilikuwa poli. Kwa hiyo analiendeleza katika namna ambayo mwekezaji anayekuja kujenga viwanda hapa anaweza kanunua eneo likiwa tayari, atakapofika pale atakuta maji, umeme, huduma za zimamoto, usalama na shughuli zote, bandari kavu na kila kitu. Kwa hiyo kutokana na huo uwekezaji anaofanya, watu watakaokuja hapa wawekezaji watanunua maeneo yale ya vile viwanja 203. Kwa mfano kama huyu anayekuja Perkins ambaye ameingia na Kamaka amenunua eneo lake ambalo tutawaonyesha. Then pale lile eneo Kamaka mwisho wa siku maeneo yote 203 atakuwa ameyauza. Hapa zitabakia shughuli za serikali, TRA, uhamiaji na polisi, fire na huduma zingine zozote zile. Kamaka anaweza akafanya tena uwekezaji wa kimkakati kama huo kwa ajili ya manufaa ya nchi na manufaa ya jamii, kwa sababu ajira zinazotegemewa kutoka hapa ni zaidi ya 200,000. Lakini pia kuna kuongezeka uchumi. Kama nilivyowaambia, viwanda vyenyewe vinatarajiwa kwa kuwekeza tu vile viwanda watajenga, watatumia kama trilioni 3.2. Kwa hiyo yote hayo ni manufaa kwa nchi na manufaa kwa serikali yetu. Na hivi vyote mama anaviunga mkono na anasaidia kwa kila namna. Vipo viwanja vya kati, vidogo na vikubwa. Viwanja vikubwa vinaenda mpaka eka 27. Unaona? Sasa hapo tutaingia kwenye mambo mengine. Unanielewa? Kwa hiyo viko viwanja 194 vidogo na vya kati ambavyo vyenyewe vinaenda mpaka eka 10. Kuanzia 0.83 mpaka eka 10. Hivyo tunaita vidogo. Vingine mpaka eka 27 tunaita vikubwa. Ambapo vikubwa unatengeneza kiwanda kikubwa kama Alaf na kuendelea. Kuna mwekezaji mmoja hapa kutoka Uganda anataka kutengeneza kiwanda kikubwa kuliko Alaf, ambacho yeye atatumia dola milioni 50. Ameonyesha nia lakini yuko kwenye mpangilio. Kwa hiyo baadaye ndio maana tunasema reli ya kati itaingia hapa, reli ya mwendokasi itaingia hapa, watu watazalisha hapa, vitu vitaenda mpaka Sudani ya Kusini na mataifa mengine.
Naomba kujua rate ya hiyo eka 10.
Hatuwezi kuzungumzia hapa.
Hiyo baadaye. Jamani, nadhani hapa tulikuwa tunapata introduction.
Nawakaribisha wageni wote. Hapa ni Kwala. Kwala ina fursa nyingi na nimefurahi kiongozi wangu kunipa nafasi ya kwanza kwa sababu tuione Kwala kwa ujumla wake. Bandari kavu ni sehemu moja ya vitu ambavyo au ya fursa ambazo ziko hapa Kwala. Kwala ni kubwa na ina vitu vingi. Mojawapo ni hii bandari kavu. Lakini pia pale kwenye kongani ya Sinotan tunapoenda pia iko katika eneo la Kwala. Lakini pia hivi karibuni nafikiri mmesikia katika magazeti tumetangaza viwanja viko katika eneo hili la Kwala, ambapo mji mkubwa wa kibiashara wa Kwala utajengwa. Hivi sasa hatua mbalimbali zimeshaendelea na maandalizi ya master plan ya mji wa Kwala iko katika hatua za mwisho, ambapo tutakuwa na huduma mbalimbali. Kwa hiyo kwa wafanyabiashara kwenu pia ni fursa ambapo kutakuwa na maeneo mbalimbali ya ujenzi wa nyumba za kuishi, ujenzi wa maeneo ya biashara, ujenzi wa ofisi za aina mbalimbali za huduma zote, huduma za kifedha, huduma za mawasiliano na huduma nyingine zote za kibiashara zitakuwepo katika mji huu wa Kwala. Kwa hiyo hiyo ni fursa nyingine. Tunaposema viwanja vipo Kwala ni kwa ajili ya hizo huduma mbalimbali ambazo zitakuwepo katika mji huu.
Kwa hiyo hii bandari kavu ni sehemu mojawapo. Nimkaribishe sasa meneja wa muhusi.
Karibuni bandari kavu ya Kwala. Kwa majina naitwa Alexander Ndibalema, ni meneja miliki. Nitatoa taarifa fupi ya mradi wa maendeleo ya Kwala kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Eneo hili la bandari kavu ya Kwala awali lilikuwa linamilikiwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na eneo hili wenzetu wa wizara lina ukubwa wa hekta 52,000. Kati ya hizo hekta 52,000, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari imepewa hekta 502. Nadhani mnaweza mkaziona hapa. 502. TPA ilichokuwa hatua mojawapo ni kufanya upembuzi yakinifu pamoja na kuandaa mpango wa matumizi bora ya ardhi. Kati ya hekta 502 tunazoziona tayari tumeshaziandalia mpango wa matumizi, zikiwemo sehemu za ujenzi wa bandari kavu, kuingiza miundombinu ya reli pamoja na sehemu nyingine za kujenga miundombinu wezeshi kwa ajili ya huduma za kibandari. Aidha, TPA imepewa eneo la hekta 502. Kati ya 502 hekta 60 tumeziwekea uzio, na huu uzio nadhani mnaweza mkauona una urefu wa kilomita 2.9, na uzio huo umegharimu takriban bilioni 9 kuujenga huo uzio wa kilomita 2.9. Kati ya kilomita 2, katika hekta hizo 60 tumeweza kuendeleza eneo la hekta 5 hizi ambapo tulipo kwa sasa, ambapo mkandarasi Suma JKT ameweza kutengeneza hii bandari kavu yenye hekta 5 kwa gharama ya shilingi bilioni 36. Na bandari kavu hii ina uwezo wa kuhifadhi makasha kwa wakati mmoja 3500. Ila uwezo wa kuhudumia kwa mujibu wa takwimu ni kwamba tunaweza tukahudumia makasha 823 kwa siku. Kati ya hayo ni sawa na wastani wa makasha 300,000 kwa mwaka. Uwezo huo utakuwa umechangia kwa 30% kuipunguzia bandari ya Dar es Salaam msongamano wa mizigo pamoja na malori. Mradi huu ulianza mwaka 2019. Kama unavyoona ni eneo kubwa na imeinvolve vitu vingi, kwa sababu ilibidi kutoa tabaka la juu la udongo takriban mita 2 kwenda chini ili kuhimili uzito wa mizigo ambao tunakuja kuihudumia hapa. Udongo uliokuwepo ni mboji, na kama unavyoweza kuona mitambo tulionayo ni tani 45 na kuendelea, na mizigo tutapokea ya aina mbalimbali. Nia na madhumuni ni kuiwezesha bandari ya Dar es Salaam kupunguza msongamano wa mizigo na kuiwezesha bandari ya Kwala kuweza kutoa huduma sasa kwa wafanyabiashara mbalimbali wa ndani na nchi jirani. Bandari yetu imeunganishwa na miundombinu ya reli ya kati. Tuna laini 5 hapo ndani zina connect kutoka Dar es Salaam kuingia moja kwa moja mpaka bandari kavu, na zitakuja kutoka sasa hivi tumeterminate katikati, zitakuja kutoka ili kuunganika na reli ya kati kuelekea bara. Reli ya bara iko nyuma tu hapa ya ukuta hapa inayoelekea, na imeunganika pia na SGR. Awamu ya pili inayofuata ni kuiingizia SGR ambayo iko pembeni. Kwa hiyo tunatoka kwenye marshalling yard takriban kilomita 5 kufikia hapa, tunaingiza SGR ili iwe rahisi sasa kuhudumia mzigo kutoka Dar es Salaam kuleta hapa Kwala. Wakimaliza shughuli zote za kiforodha na kadhalika, zinaendelea na taratibu nyingine kupeleka kwenye soko. Katika bandari hii kavu ya Kwala, nakumbuka pale asubuhi nilizungumza, tumeweza kutoa eneo la hekta 10 kwa wenzetu wa Burundi, na tumetenga eneo la DRC hekta 10 pamoja Uganda na Rwanda. Nia na madhumuni ni kuwezesha nchi jirani kupata huduma katika bandari kavu hii. Tayari mpaka sasa ninavyozungumza, wadau mbalimbali wa bandari wameshapata maeneo yao kwa maana ya ofisi, na ofisi zote zimekuwa furnished na tuko tayari kuanza kazi muda wote kuanzia sasa, kwa maana ya kwamba vibali vyote vimeshapatikana. Though ujenzi umefikia 93%, lakini miundombinu yote ya msingi imeshakamilika. Zilizobaki ni kazi ndogo ndogo. Swala la ulinzi na usalama tayari limezingatiwa. Eneo lina kamera zaidi ya 120 pamoja na miundombinu mingine. Na upande wa pili tukiangalia katika uwezeshaji, nadhani mnaweza mkaona kuna skana ipo tayari pale mbele. Ile ipo kwa ajili ya kuskani mizigo yetu itakayokuwa inaingia na kutoka ndani ya bandari, na vifaa vingine mbalimbali vya kuhudumia vipo hapa tulipo.
Kwa hiyo ninapozungumza kwa sasa, muda wote kuanzia sasa tutaanza kutoa huduma katika bandari kavu hii ya Kwala. Na tayari serikali kama nilivyozungumza awali kwamba imeshatumia bilioni 83 kwa ujumla wake katika uendelezaji, ikiwa ni pamoja na kugharamia hii barabara tuliyoipitia sasa hivi ya Vigwaza Kwala yenye urefu wa kilomita 15.5 ambayo TPA imeingia gharama hizo kwa niaba ya serikali ili kuhakikisha huduma za bandari kavu zinakuwa connected na reli pamoja na barabara ili kurahisisha utendaji kazi katika bandari kavu hii. Karibuni sana, na tuwaombe sana ndugu zetu wafanyabiashara, kama alivyozungumza, eneo hili la bandari kavu la kimkakati, upande wa pili ndipo viwanda vinapokuja kujengwa. Kwa hiyo wenzetu wa halmashauri ya Kibaha pamoja na serikali ya mkoa kwa ujumla wanaendelea na mpango wa kuendeleza eneo hili. Tayari viwanda, kwa mfano Sinotan tutakachoenda kutembea hivi karibuni, ameshaomba mzigo wake wa kwanza ushukie hapa ndani ya bandari kavu. Walikuwa na meli tarehe 20, nasikia imesogea mbele kidogo, walitaka kuja kushukia hapa na taratibu nyingine ziweze kuendelea kilomita 5 tu kutoka hapa waweze kuendelea na utaratibu wa kuclear huo mzigo. Karibuni sana Kwala.
Asante sana meneja kwa maelezo yako mazuri. Natumaini wafanyabiashara wamekusikia na walikusikiliza pia kwenye ukumbi. Labda kama kuna maswali yoyote ambayo mnataka kumuuliza kuhusu fursa, kama kuna maeneo yanapatikana wapi na nini, karibuni sana.
Asante sana meneja kwa ufafanuzi wako mzuri. Mimi naitwa Yusuf Yenga, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam, na sisi ni jamii ya wafanyabiashara, tumekuja kuangalia fursa za uwekezaji. Nilitaka nielewe kwa sababu wakati tunakuja tumeangalia upande wa kule kuna maeneo yako wazi. Haya maeneo yaliyoko wazi ni sehemu ya bandari au tunaweza tukawekeza huko? Na kama tunaweza tukawekeza, uwekezaji upi mnao tunaweza kufanya mahoteli, nyumba za kulala wageni, au uwekezaji gani nyie mlikuwa mnaufikiria kwanza kabla ya sisi?
Asante sana. Ni swali zuri kwa sababu ni fursa. Tuko hapa kwa ajili ya kuangalia ni nini tutakachoweza kuwekeza kama wafanyabiashara. Nijikite kwanza kwa upande wa bandari, halafu nitakuja kwenye swali la jumla. Katika hizi hekta 502 ambazo tumezitenga kwa ajili ya matumizi ya bandari kavu, yapo maeneo mbalimbali ambayo tunakusudia wafanyabiashara waweze kuja kuwekeza ujenzi pia wa dry ports, kwa maana ya kwamba either utajenga dry port hapa ili iweze kuhandle container tupu au truck holding areas na masuala mengine katika yanayohusiana na kibandari. Kwa eneo ambalo umeliona liko wazi upande wa pili, lile eneo bado liko chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, lakini upande wa serikali ya mkoa imetenga maeneo maalum kwa ajili ya shughuli za makazi pamoja na shughuli za viwanda na masuala mengine yanayohusiana ya uwekezaji. Yametengwa upande wa pili wa bandari kavu yetu hii, na kama ni upande wa pili, yes, ndio mheshimiwa, sio kwa.
Sawa. Viwanda, mmesikia idadi ya viwanda, si ndio eh? Ataeleza huyu, lakini ninachotaka kusema ni kwamba kwa hivi viwanda zitakuja na fursa nyingi sana. Kutakuwa na fursa za mahoteli, kutakuwa na fursa za maeneo ya burudani, kuna fursa mpaka za kuwekeza hata kwenye golf court na nini, ili watu ambao wanakuja, wawekezaji ambao wanakuja hapa, sio akitaka kwenda kucheza golf aende Dar es Salaam, akitaka kulala hotelini aende Dar es Salaam. Kwa hiyo tuna afisa mipango ambaye ndio afisa mipango wa ile eneo, ndio ameratibu mradi, anaweza akawaeleza fursa zilizopo. Lakini pia nyinyi ni ndugu zetu, tunajua kuna viwanja ambavyo vimepimwa hapa, wamevitangaza juzi, anaweza akawatangazia hizo fursa. Wametoa tangazo wiki iliyopita. Kuna viwanja vya makazi, vya biashara, vya viwanda, si ndio eh? Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Brown Nziku, ni afisa mipango miji na ni mkuu wa idara halmashauri ya Kibaha, idara ya ardhi. Na kama ulivyoeleza, maeneo mengi yako wazi, yapo maeneo ambayo ni ya wananchi, Yapo maeneo ambayo ni ya serikali, Wizara ya Mifugo, na yapo maeneo ambayo ni ya Halmashauri ya Wilaya Kibaha. Kwa sasa hivi kuna mama ile yanaendelea. Kuna eneo ambalo tayari tulishaliandalia mpango na kupima viwanja. Tumepima viwanja 300, ni takribani kilomita 3 kutoka hapa tutakapokuwa tunaelekea viwanda vya Sinotan. Baada kati ya Sinotan na ile marshalling yard, basi kuna viwanja pale ekari 1500 ambapo tumepima viwanja takriban 300. Kuna kiwanja kimoja kongani ya viwanda ya ekari 502, lakini pia kuna viwanda vya maghala ambayo mtu anaweza kaweka ICDs, eneo la kutunza mizigo, makasha akatoka hapa na mtu akatunza sehemu yake, yana ekari 15 kila kiwanja ekari 15, na tunauza shilingi 7,000 kwa square mita moja. Ndio ile tangazo ambayo tunatangaza kwenye television. Lakini pia tuna viwanda, eneo la viwanda vidogo vya kawaida, kila kiwanja kina ekari takriban 5. Kiwanja kina square mita 19,500 mpaka 20,000, na tuna encourage viwanda, bei tumeishusha sana, imekuwa shilingi 5,500 kwa mita moja ya mraba. Tuna viwanja vya makazi, bei ni shilingi 5,000 kwa mita moja ya mraba, na viwanja vya makazi na biashara shilingi 6,000 viko kwenye eneo hilo ambapo tunaweza kawekeza. Tunatarajia eneo hili kukuwa na watu wengi, kwa hiyo litahitaji makazi, litahitaji maeneo ya biashara, litahitaji shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa ujumla eneo lote tunaandalia mpango kabambe, master plan, ndio kazi ambayo tunaendelea nayo. Na kwenye master plan hii, kwa sababu linatarajiwa kuwa jiji kubwa, serikali inafikiria kwamba kuunganisha jiji la Dar es Salaam liwe mega city. Kwa hiyo huku pia kumepewa kipaumbele kikubwa. Kwa hiyo master plan hii imeunganisha eneo la hekta 130,000 takriban, ambapo imeunganisha vijiji 30. Kati ya hivyo ni vijiji vitano vya Kisarawe ambavyo mojawapo Mzenga, ili kuweza kuunganisha miundombinu ya hapa na stesheni ya Tazara pale Mzenga, ili mizigo inayokwenda upande wa kusini Zambia iweze kwenda kwa Tazara. Lakini pia kuna vijiji vya Chalinze, tulipopita hapa ukivuka mto Msua tayari ni Chalinze. Kwa hivyo vijiji vyote ambavyo viko pembeni mwa barabara ya Morogoro tumepita vimeingizwa kwenye eneo hili la Kwala kwenye master plan hii ili kutoa fursa eneo kubwa la uwekezaji. Jumla ni vijiji 30. Nashukuru sana.
Sawa, mimi niongezee hapo kwanza. Hiyo master plan tayari mnayo au mnataka kuanza?
Master plan ipo kwenye maandalizi, tuko hatua za mwisho. Tumeshafanya hatua za awali. Wizara ya Ardhi imeshatoa tangazo la serikali GN namba 633 lilitoka tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2022 kutangaza hilo eneo la vijiji vyote kuwa eneo la mpango, na tayari tumeshafanya test na analysis mbalimbali ambazo zinahitajika kama za udongo, za mazingira, na tumeshaandaa ramani, ziko hatua ya mwisho.
Swali langu ni kwamba sisi ni wawekezaji wa ndani, na kabla hatujawekeza lazima tujue plani ya serikali au plani ya halmashauri ni nini, si sawa? Ili kwamba tusije tukanunua maeneo alafu baadaye ukaambiwa hapa ilikuwa sio, au master plan haijapitishwa, imefanywa modification. Unaweza ukapeleka master plan kule na wao wakasema hapana, labda kuna marekebisho mkafanye, alafu mimi nishanunua sasa eneo. Si umenielewa point yangu? Kwa hiyo tunaomba sasa kama visi uwekezaji ulivyokuwa moto na nyie muwe moto, kwamba mtoe master plan ya haraka, mtupe na sisi tuwe nayo, ili kwamba tujue eneo hili master plan yake ikoje, alafu ndio tuanze kufikiria masuala mengine ya kufanya. Tungeomba sasa halmashauri muwe speed ili kwamba hiyo master plan tuipate. Je, lini tunaweza tukaipata master plan?
Uandaaji wa master plan hii kwa sababu imekuwa ni jambo kubwa na mradi mkubwa, kwa kuna task force ya kitaifa ambayo inasimamiwa na steering committee, kamati ya usimamizi ambayo ni makatibu wakuu wa wizara 8 wakisimamiwa na katibu mkuu wa TAMISEMI, yeye ndio mwenyekiti, na kuna kamati ya wataalamu ambao ni wakurugenzi wa wizara, halafu tupo wataalamu 16 ambao ndio tunahusika. Kwa hiyo moja kwa moja inasimamiwa na TAMISEMI, na tuna hatua iliyobaki zaidi ni mikutano ya wadau. Tukimaliza mikutano ya wadau tayari tutaizindua master plan hiyo.
Sasa kwa niaba ya katibu mkuu naomba upush hiyo master plan kwa sababu Swala la uwekezaji linahusiana sana na master plan.
Ya, ni sawa, ni sawa.
Kwa hiyo tunaomba sasa wewe sasa kwenye level ya serikali kuu upushi hiyo, maana hiyo inaweza kukwamisha uwekezaji. Maana mna mfanyabiashara yote anaweza kaja akatest pesa zake huko. Haiwezekani. Yupo hapa kati yetu? Hamna.
Ni sahihi.
Kwa hiyo lazima tupate hiyo master plan. Hiyo master plan ndio itatupa mwelekeo wa nini tunakwenda kuwekeza na wapi. Otherwise kama anavyosema ni issue ya serikali kuu. Tunaweza sasa hivi tukasema tuwekeze. Mimi nawasemea kwa sababu ni mwenyekiti wa wafanyabiashara. Kwa hiyo lazima niseme kwa interest ya pesa za wafanyabiashara.
No.
Kwa maana unasema sasa hivi unaweza tukasema tuwekeze. Haya, tukishawekeza sasa serikali kuu inasema hiyo master plan mliotuletea tunataka tuifanyie marekebisho. Alafu huyu ameshawekeza eneo na lile eneo tayari kwa panga afanye ICD au afanye kitu fulani. Alafu unasema pale haitakiwi tena hiyo kitu. Kwa ndio maana tulikuwa tunaomba master plan hiyo iwe itoke, ikishatoka itupe nguvu ya kuweza kuonesha nini tunaweza tukakifanya. Kwa hiyo tunakuomba utupushie hiyo.
Mwenyekiti, na kuahidi tutasukuma, lakini ninavyoelewa kwenye hili la viwanda halitabadilika kwa sababu lilipata approve ile nani idhini yake. Kwenye master plan, wakati ni tangazo likishatoka la master plan, hutaweza kupata kibali chochote cha kuendeleza. Lakini sisi ambacho tunalichukua kama serikali ni kuhakikisha kwamba tunaenda kwa kasi ili hii fursa iweze kuanza kutumika mapema. Kwa hiyo hilo tunalipokea na tunaenda kulisukuma. Sawa eh?
Umesema wakati mtu wa TPA akizungumza amesema upande wa pili huko ni limetengwa kama eneo la viwanda. Sijasikia, lakini inawezekana labda sikuwa makini kusikiliza kwamba inategemewa au kutarajiwa kutakuwa kuna viwanda vingapi katika ile eneo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hilo eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya viwanda, maana tunatambua kwamba hapa ni Kwala, lakini pia kuna kijiji mbele hapo kinaitwa Mpelamumbi. Hilo eneo mpaka la Mpelamumbi liko sehemu ya hivyo viwanda ama Mpelamumbi haina mahusiano na hivyo viwanda ambavyo vimetengwa? Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa msafara na mwongozo na mkutano huu, kwamba maeneo kwenye master plan kunaeleza maeneo mengi ya viwanda na maeneo ya biashara ni ukanda umewekwa. Mperamumbi ni eneo mojawapo lililowekewa matumizi mbalimbali, mojawapo viwanda na biashara, na eneo ambalo limewekwa kuwa center ya mji CBD ni eneo tulipovuka daraja hapo limeandikwa Ndwati, upande wa pili. Kwa hiyo maeneo yanayozunguka CBD kwa sehemu kubwa yatakuwa ni maeneo ya biashara kutokana na msongamano wa shughuli ambazo zitakuwepo. Na ukanda wa viwanda umekwenda ukanda huu wa kufata reli, na ukanda huu wa kufata reli pia kuna maeneo ya viwanda. Kwa hili eneo ambalo tumepima tuna viwanja hivyo vichache vya viwanda hivyo tayari vimekuwa approved. Kama nilivyosema ni kilomita kama 3 kutoka hapa. Ni vichache, si kwa ukubwa kama itakavyokuwepo baada ya master plan. Baada ya master plan tutakuwa na maeneo mahekta mengi ya uwekezaji wa viwanda, biashara na shughuli zingine za jamii. Kama alivyosema, viwanja vya michezo tumetenga eneo kubwa sana. Tulikuwa tukiangalia wakati wa kuandaa master plan kuweka kwamba kuwe na ukanda wa kijani mkubwa. Kwa hiyo tumeweka viwanja vya michezo mbalimbali. Kutakuwa na uwekezaji kama huo kwa mtu anayewekeza kwenye michezo, kwenye golf, maeneo hayo yameshawekewa kwenye master plan. Right, itakapokuwa approved, basi kazi za utoaji ardhi kwa ardhi ile ambayo ni ya wananchi itafanyika, wananchi watalipwa fidia, na kwa ardhi ile ambayo ni ya serikali basi uendelezaji utaanza mara moja na fursa zitakuwa zikitangazwa wazi kwa kila mmoja.
Nashukuru sana. Nataka nizungumzie kidogo na mtu wa bandari. Amezungumza hapa kwamba kuna hekta 502. Kwanza nataka tujue hizi ni kwamba TPA wanazitumia wao zote, na kama ndio au hapana. Ikiwa sio wanazitumia zote, sisi hapa ni Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Tulikuwa na mawazo ya kuwa na ICD ya Jumuiya ya Wafanyabiashara. Je, jumuiya itanunua, mtaingia ubia au nyinyi mtajenga jumuiya iendeshe au tutafanyaje? La tatu, maeneo yenu kama hamtaendeleza nyinyi yote, je, mtakuwa na maeneo ya matumizi gani mengine nje ya bandari, ili kama mwenyekiti alivyozungumza hapa kwamba kujenga mahoteli na vitu vingine katika eneo lenu kwanza, sababu nafahamu mtu wa halmashauri amezungumza Eneo ambalo hatupo hapa. Amezungumzia eneo ambalo tutaenda baadaye. Kwa hiyo mimi nataka nijikite kwenye eneo ambalo tupo ili tupate majibu kwanza ya kwako, ili tukitoka hapa tuweze kuelewa sasa kinachoendelea. Lakini la mwisho, umetupa matumaini kwamba Sinotan wanataka kutumia eneo hili, japo wengi hapa tulivyoingia naona wanasema mbona kama maendeleo bado hajakamilika, na imezungumzwa namba kubwa ya uwekezaji ya zaidi ya bilioni 30. Tunajua watu wengi hapa wana macho ya kutazama, wanataka kujua kwamba majengo ya bandari ya Kwala ni hapa tulipo tu au kuna majengo mengine nje hapa?
Asante sana. Eneo hili la bandari kavu ya Kwala kama walivyozungumza lina ukubwa hekta 502. Tulizoendeleza ni 5 kwa awamu ya kwanza. Huu mpango ambao unaonekana hapa nyuma wote huu ni hekta 120, lakini 60 tumezifence kwa sasa na 5 ndizo tulizoziendeleza. Maeneo yaliyobaki tayari tuna makampuni zaidi ya 5 yameomba kwa ajili ya kuanzisha na wenyewe ICD ndani ya eneo la bandari. Kwa nini wameomba? Kwa sababu ya miundombinu ya reli ipo tayari ndani na wao ni rahisi kwa ajili ya kucoordinate na bandari kwa ajili ya uanzishaji. Moja la takwa la kisheria kati ya TRA pamoja na TASAC ni kwamba at least uwe na hekta 5 za kuanzisha ICDs. Kwa hiyo sisi tunawakaribisheni wafanyabiashara wote kwa ujumla kama mamlaka ya usimamizi wa bandari kwa ajili ya kuja kuwekeza kwenye bandari kavu. Tutakaa chini, tutaongea modalities za kuona ni jinsi gani tutakavyoweza kuwekeza. Swala la kuendeleza litategemea mwekezaji yeye mwenyewe, kwa sababu sisi tumeweza kuwekeza miundombinu ya msingi, wewe utawekeza kutokana na matakwa ya biashara unataka kuifanya katika eneo lile. Kuhusu masuala ya hoteli na kadhalika, yapo maeneo tumetenga. Kwa mfano kama hapa kuna staff area, staff residential areas, kuna hospital services, kuna dry port related activities, investment area na hizi future investment area. Yapo hayo maeneo machache kwa shughuli za kibandari. Yale yanayozungumziwa nje ya hapo ni ya ule mpango mkubwa wa uendelezaji sasa wa mji wa Kwala. Kuna issue nyingine ya msingi ambayo naiona kwamba wadau ni vyema mkaweza kuelewa. Hapa tulipo ni eneo la utekelezaji. Nyuma ya makasha yangu hapa, haya makasha, ofisi ziko hapo nyuma ambazo zinahusisha wadau pamoja na TPA. Kama nilivyozungumza awali kwamba tayari wadau mbalimbali ikiwemo taasisi za serikali na zile binafsi tumeshawatengea ofisi na fanicha zao zipo. Kinachosubiriwa tu ni kugonga kengele tuanze operation sasa hivi. Naomba kuwasilisha. Kuwahudumia, kwa sababu sisi tunachotaka ni mteja. Uwepo wako wewe sisi kwetu ni faida, kwa sababu tunajua utatuletea mzigo tuhudumie, upeleke kwenye ICD yako. Kwa swala la masoko litakuwa ni juu yako, sisi tutakuletea mzigo mpaka hapa, utaendelea na taratibu nyingine. Ni kama ilivyo kwa wenzetu wa Rwanda, Burundi ambao tumewapa ICD ndani ya eneo la bandari kavu. Kwa hiyo uwepo wenu nyinyi pia kama wafanyabiashara kwa umoja wenu, serikali hii ya awamu ya sita ipo tayari kuwahudumia wafanyabiashara. Hatuko tayari kuwarudisha nyuma, kwa sababu maendeleo hayaangalii rangi wala kabila. Karibuni sana.
Mwenyekiti mstaafu wa jumuiya. Karibu.
Naitwa Mchungaji Silva Kiondo, mwenyekiti mstaafu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Mkurugenzi, mimi nilichokuwa ninaona na kama ushauri, mambo mengi tutaenda kukaa alafu tutatengeneza kama jumuiya yale ambayo tunayataka, japo hapa tunataka tu ABC ndogo, lakini mambo mengi ya msingi, ukubwa wa eneo, kipi tunachotaka, nadhani viongozi wetu baada ya hapa taandaa kama kamati ya mkakati wa kutekeleza haya mambo, alafu yatakuja kwako kwa nafasi yako ili uweze kuyasukuma.
Yeah, nafikiri wanajumuiya tulikuwa tunaelezea habari ya ICD na meneja ametuambia yuko tayari kutupa ICD ndani ya bandari, si sawa? Sio ndani ya ile eneo. Kwa hiyo sasa sisi tunaporudi Dar es Salaam, idea ya kwanza ni ya kutengeneza ICD. ICD ni sehemu moja ambayo itaweza kusababisha kufanya biashara ya pamoja, na kwa sababu sisi wenyewe ndio wadau wenyewe na bandari tukishirikiana. Sasa hiyo kauli uliyosema mzee, sisi tumeichukua, isibadilike baadaye, maana tukitoka kwa hiyo tuna eneo tayari, Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania JWT, kwa pamoja, kwa pamoja. Kwa hiyo sisi tunakwenda kufanya mchakato huo, na very soon tutakuletea barua ya kuhitaji eneo hilo, na sisi kwa umoja wetu tutatengeneza ICD ya kisasa hapa. Asante sana.
Karibuni Kwala.
Na swali kidogo. Yeah. Swali langu mimi nauliza kwamba hii ICD inaweza pia ikaweka magari ya kwenda nje. Kuna badala ya magari labda kukaa kule bandarini yanayokwenda nje yakawekwa hapa, mtu wa Malawi akachukulia hapa badala ya kuchukulia Dar es Salaam, au ni kwa ajili ya makasha tu?
Asante sana. ICD iliyopo kwa sasa imekuwa designed kwa ajili ya makasha, lakini tunapokea mizigo aina mbalimbali ikiwa ni pamoja na magari. Kwa upande wa magari, umezungumzia upande labda wa Malawi Cargo, tayari wana eneo kule Dar es Salaam Port ambao wanahudumia shughuli zao mbalimbali ikiwa ni pamoja na magari. Kwa hapa Kwala, endapo tutakuwa tuko tayari kuanzisha ICDV, manake ni Inland Depot for Motor Vehicles peke yake, tunaweza tukahudumia na magari kwa ujumla wake. Kwa tunawakaribisha kama wawekezaji, kama wafanyabiashara, maeneo yapo wazi, angalau hekta 5. Nazirudia hizo kwa sababu ni matakwa ya kisheria. Hekta 5 ndio minimum requirement ya kuanzisha ICDs kwa Tanzania. Karibuni sana.
Nadhani mtu wa TIC dakika 5 zinakutosha, 3 zinatosha, eh? Basi 3 minutes ni muhimu sana ili muweze kuelewa kumbe kuna fursa ambazo mkipita kule TIC mkiungana pamoja mnakuwa wakubwa.
Mtu wa TIC aje hapo, maana huko kuna
Njoo njoo.
Asante sana mkurugenzi. Mimi kwa jina naitwa Fidelis Obanga. Kwa jina naitwa Fidelis Obanga, manager wa TIC Kanda Mashariki. Sisi bwana, kwa upande wetu wa TIC, najua wengi wenu katika mtazamo wenu mnaamini kwamba TIC tupo kwa ajili ya kuwahudumia wageni pekee. Mimi naomba leo niwatoe hofu kuhusiana na hilo. Sisi tunahudumia Watanzania kwa ajili ya Watanzania na naamini Watanzania ndio nyinyi. Sasa basi, leo wote tunafahamu kwamba tunasherehekea miaka miwili ya mama yetu, si ndio? Sasa moja kati ya vitu ambavyo mama amevifanya, cha kwanza ametupa sheria mpya ya uwekezaji. Na katika kutupa huko sheria mpya, la kwanza kabisa ametuhamishia ofisini kwake. Sio, mnanielewa nikisema ametuhamishia ofisini? Sasa hivi tuko ofisi ya Rais Ikulu. Ametutoa viwanda na biashara na uwekezaji, uwekezaji umehamishiwa Ikulu ili iwe rahisi kwake kufuatilia masuala ya uwekezaji na umuhimu wake. Lakini katika sheria hii kuna vipengele ambavyo amevitoa mahususi kwa ajili ya Watanzania. Cha kwanza ni kwenye kujiandikisha, kwa sababu tunaamini sio kila mfanyabiashara ana sifa ya kusajiliwa TIC. TIC anasajiliwa mwekezaji, na kuna tofauti kati ya mwekezaji na mfanyabiashara. Sijui mnanielewa, ingawa nisingependa kuingia ndani kwenye hilo. Sasa sisi TIC vigezo tunavyovitumia, cha kwanza, ili usajiliwe unatakiwa uwe na mtaji. Kwa sheria ya mwanzo ilikuwa ulitakiwa uwe na mtaji wa dola 100,000 kwa mzawa, dola 100,000 kwa mgeni, dola 500,000. Hiyo ndo minimum requirement ya wewe kusajiliwa TIC, kwa sababu tunajua kwa kiwango hicho cha mtaji utakuwa umeongeza uchumi kwa kiasi gani, kwa maana ya ajira na mzunguko wa fedha. Na kwa maana hiyo basi serikali itakuwa inakupa vile vivutio vinavyotokana na uwekezaji wako. Lakini kwa sheria yetu mpya ambayo mama ametupatia juzi, sasa hivi mzawa anatakiwa asajiliwe kwa dola 50,000 pekee. Kwa maana hiyo anapotokea Mtanzania na mgeni, manake Mtanzania analipa 1/10 ya kile ambacho analipa mgeni. Mgeni analipa mara 10 zaidi ya Mtanzania, ili tuweze kupata wawekezaji wengi wa Tanzania wawekeze katika nchi yao. Lakini katika sheria hii mpya tena imetupa nafasi ya ule mradi wako utakaouanza kuutanua. Mwanzo ulikuwa ukishasajiliwa unapewa miaka 5. Miaka 3 ya matazamio, unaongezewa mmoja na mwingine mmoja. Hii haijabadilika katika utaratibu wetu. Lakini unaruhusiwa kufanya kitu tunaita expansion. Expansion maana yake ni kwamba unaweza kuwa umeanzisha kiwanda, alafu baadaye mtaji wako ukaongezeka.
Nikasema nahitaji kusogeza hapa mpaka hapa. Pale utakapopaongeza na penyewe patakuwa na sifa ya kupata vivutio. Napoongelea vivutio, mara nyingi wengi wanaangalia kwenye kipengele kimoja tu cha tunaita fiscal incentive, yani vivutio vya kikodi vile vya kifedha basi. Sijui mnanielewa ninavyomaanisha. Kwa maana kuna kuwaga na tax exemption. Kwa mfano kwenye biashara labda za malori hizi, si ndio? Tunasema lori tractor unapoileta yenyewe iko subject na exemption ya up to 75%. Yaani wewe kodi utakayolipa ni asilimia 75 tu, amini 25. 75 yote tumetoa. Lakini itakuwa subject na kiwango cha mtaji utakachokuwa umekitaja kwetu na kile ambacho tutakukadiria tukiwa tunashirikiana na TRA kwamba huyu apewe exemption ya kiasi gani. Lakini kingine naongelea swala la wawekezaji, huwa kuna wakati anapanda thamani, kwa sababu tunaamini kwenye biashara kuna kukua. Biashara ni kama mtoto, anaanza leo, kesho anatakiwa atoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa biashara inapokuwa, kuna wakati anabadilisha hadhi, anasema mimi nataka kutoka kwenye mwekezaji wa kawaida kwenda kwenye mwekezaji mahiri. Unapokuwa unakwenda kwenye mwekezaji mahiri, kuna sifa zake zilizoko pale, wengi wanakuwa wanazikosa. Sasa tunapomkatalia huwa kuna kipengele cha kisheria kinachomtaka yeye kwenda kukata rufaa kwa waziri. Sasa hivi hakuna muda maalum katika kukata rufaa, unaweza kukata rufaa muda wote utakaotaka.
Ndugu wa TIC, tumepata maelezo mazuri na yenye kutia moyo. Swali langu ni sekta zipi? Samahani, anisikiza kweli? Ungenipa ruksa nikuulize kwanza. Hatujui ni sekta ipi ambayo ina qualify kwa ajili ya kupata hizo incentive. Nafikiri walio wengi hapa nami nikiwa mmojawapo kwamba hatujui kwamba ni sekta ipi na ipi ambayo mtu atakuja kwenye ofisi yako aseme kwamba hii ndio inastahili kupata hiyo incentive. Kwa hiyo tunarudi kwenye swali la au mawaidha ya ndugu yangu pale kwamba watoke mafichoni na watueleze. La kama anaweza akatupa jibu kwa ufupi hapa ni sekta ipi na ipi inaweza ika-attract hiyo incentive, itakuwa vizuri pia. Asante.
Mkurugenzi, ninaomba labda kama kutakuwa kumetokea uokovu. Binafsi mimi nilishai kufuatilia hili, tukapata na ile certificate, ila haikufanya kazi. Mambo mengi sana ya kufanya kazi. Kwa hiyo na ushahidi juu ya jambo hili. Kwa hiyo kama watakuwa wameokoka kwenye haya wanayosema, mimi naelewa na michakato na gharama za kulipa yote tulifanya, yote ambavyo wanavyosema. Kwa hiyo sasa hivi ninadhani kwa sababu ya awamu ya sita, na kama kuna hayo mabadiliko ya kumaanisha, maana kuwa na cheti kile sio sababu. Unaweza kuwa na cheti lakini kisiende kufanya kazi, na ushahidi yake kinachokisema.
Sawa, na nadhani kwa sababu tumekubaliana mtaenda, mtakaa, mtaandika, mtaleta, na yote ambayo yameletwa hapa tutawasilisha kwa viongozi wetu wizarani, na serikali iko serious kufanya kuhakikisha kwamba hizi changamoto zinatatuliwa. Lengo ni kuboresha mazingira ya uwekezaji kwa wote, wadogo, wakubwa, wa nje, wa ndani, wote. Kwa hiyo kwa sababu pia tumedokezwa hapa kwamba mkuu wa mkoa ameshafika eneo lile la tukio, ningeomba mridhie tuende. Asante sana.
Sinotan ni eneo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya viwanda. Kwa kuanza labda ningekuja kuwaonesha pale wale ambao tuko karibu. Eneo letu lina ukubwa wa ekari 2500, lakini tutaendeleza kwa fezi mbili, ambayo sasa viwanda vyetu kama vitakamilika tunategemea tuwe na viwanda zaidi ya 200 kwenye eneo hili. Kwa hiyo tunaendeleza kwa phase ambayo phase 1 tutakava kama square kilomita 2 ambazo tunategemea mpaka Agasti mwaka huu tuwe tushakamilisha. Kwa hiyo kuyakamilisha yote haya tunahitaji pia miundombinu ambayo tunashirikiana kwa karibu na serikali yetu kwa maana ya maji Tuna umeme ambao unahitajika ni mwingi, lakini barabara, mawasiliano kama TEHAMA pia tunafanya kazi hiyo. Kwa kwanza sasa haraka haraka labda tumeanza na ujenzi wa main gate kama mlivyoingia nafikiri mmekiona kitu kama hichi hapo upande huo, lakini tuna jengo la utawala ambao tumeita one stop center. Kwa maana ya wawekezaji wakija hapa tutegemee tena warudi kule, kila kitu kitakuwa kila. Kwa hii nyumba itakuwa ni kwa ajili ya accommodate ofisi zote za serikali ambazo zinahusiana na uwekezaji. Kwa nyumba hii hapa tayari pia ishaanza kujengwa, lakini ukiangalia hii plani hii tunasema ni 3D, tumeiweka kwenye 3D. Upande huu utakuwa ni viwanda, lakini upande huu pia tunategemea kuwa na viwanda. Kwenye region hii kama tunaangalia hapa ni miundombinu ambayo tunategemea baada ya kukamilika kote huko hivyo viwanda zaidi ya 200, tunategemea kuwa na wafanyakazi wasiopungua 100,000 watakuwa naingia na kutoka. Tumetengeneza pia kuwe na makazi ndani yake. Sawa, tutakuwa na shopping center, hizo shopping malls, tutakuwa na bus stand. Lakini kitu kingine ambacho kishaanza kujengwa sasa hivi, tumeanza, wawekezaji pia wanahitaji usalama. Tumeanza na police station, lakini pia kuna fire station ishaanza. Kuna baadhi ya viwanda vimeanza pia kujengwa. Kwa hiyo tunategemea mpaka August kwa kushirikiana na serikali kwa kuleta miundombinu hiyo ya maji, umeme, mpaka August tutakuwa na viwanda kadhaa ambavyo vina operate ndani ya phase ya kwanza ambayo itakuwa ni kwa sababu eneo lote lina square kilomita 10. Kwa hiyo tutaanza kidogo kwenye hiyo square kilomita 2 ambayo mpaka August tunategemea kuwa na viwanda ambavyo tayari vina operate kama tutakuwa kama ambavyo tunashirikiana na serikali yetu. Labda kwa ufupi sana ningependa labda kukaribisha kwa mtu ambaye ana swali. Karibuni. Yes.
Swali ni kwamba tuliambiwa huku kuna viwanja pia vya makazi lakini na vya kibiashara. Ni eneo hili hili au ni eneo lingine?
Mimi labda nitaijibia tu industrial park. Nimeongea sana kwa ufupi, lakini hili eneo lote tushalifanyia survey. Hizi ploti moja tumekata katika ploti 665. Hili eneo kwa ndani ya hizo ekari 2500. Sasa hizi ploti zote ziko kuna eneo ambalo ni viwanda, kuna eneo ambalo ni makazi. Hapa ndani pia unaweza mtu anaweza kaja, kuna sehemu ambako kunaonyesha ni villa. Mtu anakaribishwa pia. Anaweza kununua ndani ya hili eneo, au unaweza ukaja ukapata plot yako ndani ya hili eneo. Plot moja kwenye eneo la viwanda tumegawa, imetengwa katika square mita 10,000. Hiyo ndo plot moja. Kwa hizi plot zingine ni ndogo, hazijafikia huko. Kwa yes. Kwa hiyo humu ndani pia kuna plot ambazo zinauzwa kwa ajili ya biashara hizo. Unaweza ukaja ukawekeza hapa, ukawekeza huko. Kwenye eneo la viwanda au kwenye eneo hili ambalo tunasema ni eneo ambalo litakuwa lina support maisha ya humu ndani. Yes, kwa hiyo ukiangalia pia hapa baada ya kujenga jengo hili, soon tutaanza na jengo hili. Hili ni kwa ajili ya kusupport kuna ofisi zingine ambazo kwa mfano zinaweza ni consultants, watu wa sheria wanaweza kaja pia wakakaa hapa. Hii itatolewa, nafikiri itakuwa ni itatolewa kwa serikali bure, ita accommodate hao watu. Yes, kwamba mtu ambaye TRA watakaa humu, TIC tunawategemea tuwapate hapa, BRELA wako humu ndani na vitu kama hivyo. Bei zinabadilika. So far tulikuwa na kwa huku kwenye viwanda tulikuwa na plot 15.
Kwenye viwanda,
Yes. Hii kidogo bei ni gari, inafika mpaka 20,000 na dola 20. Yes, kwa square mita moja. Yes.
Kuna swali?
Ambayo mwenzetu wa Sinot ameitoa, lakini na nia yetu ya kuja hapa kama ambavyo tumepita maeneo mengine ilikuwa kwanza kuja kuona fursa ambazo zipo, na nadhani umezungumza vizuri na sisi tumekuelewa. Cha msingi ambacho labda tumekuja hapa kwa sababu tumeshapita maeneo mengine na tuna maeneo mengine bado tutaendelea kuyaona, na nadhani eneo hili ni kama ambavyo tumepita Kamaka na maeneo mengine. Kwa hiyo kuhusu utaratibu wa labda ambao unaweza ukatueleza wewe sasa katika kufunga, kwa sababu pia tuko nyuma ya ratiba, utueleze kwamba nyinyi mnatoa maeneo haya kwa ubia, kwa kuuza au mnakopesha, ili watu watoke hao wakiwa wanajua wanavyoenda kuamua, wao wanajua wanakuja kwa mguu upi,
kwenye vitu vyote viwili, kwenye maeneo ambayo
ya kibiashara na yale ya viwanda.
na maeneo ya makazi.
QS unaweza kujibu hili? Naomba ni mkabidhi huyu bwana naye. Huyu ni QS wa mradi pia.
Kwa jina naitwa Anthony Wambura, ni mkadiriaji majenzi. Kwa jina naitwa Anthony Wambura, ni mkadiriaji majenzi ndani ya mradi wa Sinotan. System itakayotumika hapa kwenye hii eneo lote la mradi ni kwa maana kwamba Sinotan ni developer. Yeye ndo amehodhi eneo lote wakishirikiana na serikali. Kwa maana ya kwamba Sinotan inabidi afanye kinachotakiwa kufanyika ili kuvutia wawekezaji zaidi, lakini na serikali pia ina sehemu yake ya kufanya kinachotakiwa kifanyike. Kwa maana ya kwamba huduma zote za muhimu serikali atakuwa ni main provider, lakini Sinotan kama Sinotan atabaki kuwa ni mwekezaji. Kwa hiyo upatikanaji wa maeneo ndani ya eneo hili yatakuwa katika maana mbili. Ya kwanza kuna kuuza maeneo kama maeneo, na pili kuna yani unakodi eneo. Yani Sinotan atatengeneza industrial sheds ambazo zitamwezesha mwekezaji aweze kuja kufanya biashara anataka kuifanya hapa ya viwanda, lakini atakuwa kakodishiwa zile industrial sheds. Au unauziwa eneo ujenge kiwanda chako kulingana na mpango ulivyo, ambapo ukiangalia na mpango wenyewe unavyojieleza, kutakuwa kuna viwanda vya tofauti tofauti karibu aina 7. Kutakuwa kuna pharmaceutical areas ambazo zimetengwa kwa sababu ya kutengeneza viwanda vya madawa. Kutakuwa kuna chemical areas ambazo zimewekwa kutengeneza viwanda vya kemikali. Pia tutakuwa na eneo la special EPZ. Umeona eh? Kwa hiyo ndio kama hivyo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.